Okay, morning. Hope uko poa. Mi naitwa Valentine from Kakamega. So kuna invitation letter hapa nilitumiwa na Ibrahim Umlindi, mpaka green card yake ndio hiyo nimekutumia. Ninio TikTok, Facebook, anajiita huku US. I think ni mtu anajulikana. Bibi yake ni huyu sijui ni Abuja ama ni Abuju. So Ibrahim Onami aliniambia kuwa US nikikutumia invitation letter unaweza kuja, ukikuja huku na unaweza fanya nini, unaweza pata kazi. Akanitumia hiyo invitation letter, akanitumia DS 160, akaniambia inafaa ukuwe na medical insurance. Nikamuuliza medical insurance ni pesa ngapi? Akaniambia sijui ni 350 US dollar. Inafaa ukuwe na bank statement, unaona. So of which kwa bank statement si kuwa eti niko na pesa zenye zinaweza toshea yenye alikuwa anaitisha, unaona, kwa hiyo bank. But akisema ho tunaweza tumia ya mtu, so itabidi ulipie. Mi nililipia na niko na M-Pesa zote zenye nilikuwa namtumia pesa, message zote za M-Pesa niko nazo. Hiyo certificate of insurance pia nililipia, ushaona. DS 160 akanitumia hapa, akaniambia ho tarehe 23 on January itakana uende wapi? Uende US Embassy na ukuwe na ticket. Nimekutumia hapo ticket. Ticket pia nililipa ticket. Ticket ililipwa kabisa, akapewa pesa ya ticket cash. Imagine mimi kufika US Embassy hiyo 23 nikaambiwa hata jina yangu hakuna kitu kama hiyo, unaona. Sasa ile kuconfirm ile ticket, kumbe ile ticket hata ni fake, ni ticket yenyewe ilishatumika, unaona. Hiyo ticket ilishatumika kitambo, ukiangalia hapa kando hivi, lakini ile jina yangu alichukua tu akafanya nini, akafix tu hapo juu, unaona. Hizi karatasi zote zenye alinitumia sijui ni DS 160, hizo ni vitu tu alikuwa anaforge kwa cyber ananitumia, na mimi nishampa pesa yangu, amenitumia sijui ni invitation letter ambayo kumbe hata ni vitu za uongo. Sasa ukijaribu kumwambia basi, mbona ulinifanyia hivi, kama ulikuwa unajua huwezi ninisaidia mtu, si ungeacha pesa akachukua hivyo. Ukimwongelesha siku hizi anakujibu jeuri. Yaani ndio nikawa natafuta tu namba yako, sijui kama unaweza nisaidia. Nimeongea na Ibrahim mara nyingi sana, mara nyingi sana tumeongea na Ibra mpaka wakati alijua kwamba nimenotice kwamba hizi karatasi zenye amenitumia ni fake, akaniambia usijali, pesa yako nitafanya nini, nitakutumia. Nimeongea na yeye sana mpaka hata akiwa na watoto wake hapo kabisa, watoto wake wako hapo, mimi naongea na Ibra, nasikia kabisa watoto wake ndio hao, akiwa kwake nyumbani ananiambia nitakutumia pesa kila siku, ananiambia tu nitakurudishia pesa yako. Once alijua mimi nimeenda kule US Embassy Nairobi na nikaconfirm kwamba hizi karatasi ni fake. Ibrahim huyu huyu mmoja, hata ukiangalia kwa video zake nyingi nimekuwa nikicomment pale, akanijibu fanya venye unataka. Ibrahim huyu mmoja huku US, huyu mwenye ako TikTok, huyo mmoja, hakuna Ibrahim mwingine. Tumeongea na yeye sana, na hata mwenye alikuwa ananisaidia pia kulipa ameongea naye sana, maana yuko huko US wote wawili. So ni Ibrahim huyu mmoja mwenye ako huko, sijui ni Duluth, Minnesota, huyo mmoja. Huyo mwenye alikuwa ananisaidia kulipa anaitwa Hamisi. Yeye alimtumia mara ya kwanza 600 US dollar, akamtumia 150, akamtumia 18,000 Kenyan shillings. Na wameongea naye sana, maana Hamisi pia yeye ako huko huko. Lakini sasa once alijua Hamisi amejua ukweli, hashiki simu zake. Mimi zangu nini Ibra nikimpigia anashika, alafu ananiambia ngoja nikutafutie pesa yako nikutumie. Nitangoja siku itaisha, kesho tena. Yani amekuwa hivyo kuniambia hivyo kila siku.
Ongoja kidogo, ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. My name is Jackson 254 TV. Karibuni. Naam, ladies and gentlemen, hiyo sauti ya huyo msichana mmesikia akiongea hapo, ladies and gentlemen, huyu msichana anaitwa Valentine Lipesa. Huyu msichana nimekuwa nikiongea na yeye for quite some time, akinielezea vile Ibrahim Onami amekuwa akiwaibia pesa na aliwadanganya ya kwamba ako na connection ya kupeleka watu Amerika kupitia Embassy yenye iko Kenya. Kitu na ambacho kiliweza kufanya huyu msichana akaweza kucommunicate na anko yake mwenye ako US, amuulize kama ni ukweli, na pia vile vile akapeana namba ya Ibrahim Onami kwake, wakakuwa wana communicate na yeye. Ladies and gentlemen, huyo jamaa aliona kabisa kabisa huyu ni Ibrahim Onami, na pia vile vile kuna maswali huyu anko ya huyu msichana alitaka kuuliza Ibrahim Onami, ama zaidi ukipenda huku US. Huku US, ladies and gentlemen, amekuwa akiwatapeli pesa na aliweza kuwadhibitishia ya kwamba ni yeye by kuwaonyesha visa. Alituma vitu nyingi sana na ambazo zina verify kwamba yeye ni mtu na ambaye ako na mtu kwa embassy wanashirikiana na yeye kuleta Wakenya wapi? Kuleta Wakenya America. Aliweza kuwaambia ni pesa mingi sana ambazo wangetoa, na pesa zenye na ambazo walitoa, my friend, hakuna kitu hawajafanya. Lakini my friend, baadaye ndio walikuja kagundua huyu jamaa kumbe ni mukora, huyu jamaa ni mwizi, na hajaibia wao peke yao, amekuwa akiibia watu wengi sana, unaona. Lakini sasa huyu jamaa, the only problem yenye iko hapa ni kwamba huyu jamaa anaenda paka kwa mtandao, kwa account yake main, anaenda naambia watu ya kwamba wakujiadhari ya kwamba kuna mtu anakon watu kupitia jina yake, kitu na ambacho mimi nimeangalia nikaona ni uongo. Kwa sababu ya nini?
Huku US, scam alert, scam alert. Kuna mtu hapa ana scam watu akitumia jina yangu. Kama unajua umempatia pesa, shida yako, we ni nongwe. Mimi siitishi mtu pesa yote na mimi sifanyi mambo yote ya majob ati napea mtu connection ama job. Hao ni wakora. So nawaambia mjichunge. Na hiyo account ndio hii hapa.
Huyu jamaa hata body language yake, my friend, wakati anasema ya kwamba kuna account na scam watu, body language inaonekana, inaonyesha tu kabisa kabisa huyu jamaa anadanganya, unaona? Inaonyesha huyu jamaa ni mwizi. Kwa hivyo Wakenya ni lazima pia saa zingine mjichunge. Nimeweza kucollect hizo evidence zote na ile namba pia natumia guys, na hizi ni document nitakuwa naziweka pale kwa Telegram yangu kwa wale wenye mngependa kuona zinakaa namna gani, kwa sababu siwezi nikazi display hapa zote kwa sababu ziko na information ambayo pia inaweza violate community guidelines. So nimeweza kuziweka pale kwa Telegram yangu for those people wenye na ambao mngependa kuona vile na ambavyo huyu jamaa ana scam watu. Kwa wale wenye pia mko na ufahamu wa visa nini, na wale wenye pia mmekuwa mkifanya kazi labda kwa hizo ma embassy ama wenye pia mshaiguza visa, nataka muende pale na pia vile vile mrudi hapa muniambie kwa comment section kama ni ukweli kabisa kabisa huyo jamaa ni yeye ama anadanganya watu, kwa sababu sioni vile mtu anaweza akapata visa yako alafu hiyo visa aitumie watu ati akisema ya kwamba ati, alafu pia unajua guys, remember kama huyu US angekuwa ama huku US angekuwa anaongea na watu labda na SMS, unaweza sema ya kwamba labda walidanganyika, lakini kama unapigia mtu, hata kama huyo mtu anatumia namba tofauti, anasema ya kwamba namba yake ya Kenya hananga, so alihave kutumia mtu ndiye akamregistia hiyo line. So ukiangalia hata ile jina inatumika pale, ladies and gentlemen, ni jina ambayo sio yake, unaona, lakini ukipiga simu ni yeye, unaona, ni yeye kabisa na ni wana communicate. Lakini sasa unaona anafika mahali anawatukana, anawaambia hakuna kitu mtanifanya nini nini. Sasa unaona kuna siku huyu demu alikuwa anafaa kulipa ticket, lakini sasa hiyo siku huyu Ibrahim alikuwa anamwambia huyu demu ataenda angalie ticket cheap, alafu alipe. Lakini Ibrahim akasema hapana, kwa sababu hii ni kitu tunasukumiwa, ni lazima watu wenye wako embassy wakubukie ticket, kwa sababu kumbuka kila kitu wao ndio wanafanya. So itabidi utume tu do, ndio ukishatuma do ndio to book ticket. Unaona, wewe huwezi book ticket wewe mwenyewe. Yaani huyu jamaa ni mkora kabisa, anatapeli watu guys, na kama vile na ambavyo mmeweza kuona, mimi siwezi nikaongea mengi, but chenye mimi nataka tu, nataka niweze kuweka hapa evidence na niweze kuweka pia hizo audio, nyinyi wenyewe muweze kujudge, kwa sababu guys, mimi this is beyond me guys, this is beyond me, mimi mwenyewe siwezi, unaona. Ndio maana nimekuja na hii story guys, muweze kuniambia Huyu jamaa huku US anatrustiwa na watu wengi sana, na huyu jamaa pia amekuwa pia akitamani kutajirika, unaona. Lakini sasa kitu ya kushangaza ni kwamba zile documents zenye na ambazo anatumia watu ziko paka na jina ya Abuji. Abuji anasema ya kwamba Abuji ni bibi yake, na amewatumia paka proof ya kuprove ya kwamba Abuji ni bibi yake. So guys, I don't know, sijui ni kwa nini na sijui hata kama ni kuibiwa. Guys, wacha niwaambie, tutaibiwa tu na mtu mwenye tunajua. Unaona, tutaibiwa na mtu mwenye tunajua. So hii familia inataka pesa zao. Huyu msichana amelia, ameniambia, "Jackson, sasa hivi my friend, mimi niko Kenya, niko na mashida mingi." Huyu msichana anatoka Western, ni Mluya. Na the reason why alikuwa anataka kuja US, alikuwa anataka kuja US ndio pia hata yeye mwenyewe aweze kusaidia familia yake ama aweze pia kujisaidia, unaona. Na ndio kwa maana hata huyu anko yake pia akachip in akasema, kama kuna mtu anaweza kukusaidia kwa sababu kuja US ni ngumu, wacha akusaidie. Alijaribu juu chini mpaka akamsupport kwa vyovyote vile. Amespend a lot of money kwa huyu jamaa mwenye anaitwa Ibrahim Onami. Na huyu Ibrahim Onami ukiangalia hizo pesa ni karibu zaidi ya 200,000. Kama ameibia hawa hivi, ni watu wengine wangapi ameibia? Kwa sababu pia hata ukiangalia kwa comment section ni watu wengi sana wanakuja pale wana comment. Wanasema ya kwamba hata mimi aliniibia. Ukiangalia watu, kuna watu paka wameuza paka mashamba ati US anawapeleka kazi majuu. Kumbe my friend, huku US my friend ni mkora, ni mwizi, ni tapeli. Sijui huyu jamaa anaweza prove aje sio yeye, kwa sababu guys, wenye anaibia wanaongeanga na kwa simu, wanapigania simu, wanaongea ni yeye. Unaona? Hakuna vile anaweza ruka, ni yeye kabisa. Unaona? Amewaambia, amewatumia mpaka venye yeye ni nurse, yeye anafanya kazi ya nursing, yeye sijui nini. Yaani jamaa yani mdomo tamu. Huyu jamaa kuna mdomo tamu. Yaani alifanya mpaka hii familia ikabelieve. Sasa tunauliza Wakenya, huyu jamaa ni watu wangapi ameibia? Na kwa wale watu ambao pia mnaomfuata pia mkuwe makini sana. Huyu jamaa anatumia mdomo tamu, na ukiangalia video zenye anatumia kuibia nazo watu, anapost kwa account main, alafu anakuja na download, anaenda na post kwa hiyo account nyingine na maandishi hapo. Kuna job sijui za watu wa mkono, kuna job sijui za madereva, kuna job sijui za nini. Na unajua guys, kwa wale watu ambao wamekata tamaa, kila mtu anataka kwenda US, anataka kuondokea Kenya. Kenya sasa kukaliki. So inakuwa ni rahisi kuibiwa, unaona? So watu wanatuma tu, anakuambia kuja inbox na kupatia link ya namba fulani, kuja WhatsApp tuongee. Na ni kweli ukianza kumuongelesha, ukimpigia simu anashika, ni yeye. Ni yeye kabisa, ni yeye anaongea. Kwa wale watu wenye ambao mmeweza kuibiwa, please, please guys, I want you guys to share this video. I want you guys wenye ambao mmeibiwa muweze kukuja hapa na hizo evidence zenyu. Nataka tutoe videos nyingi, nataka tutoe hata part 1, part 2, part 3, ikiwezekana hata part 10, unaona? So that tuweze my friend kumulika huyu mtu. Na hii ni safari na ambayo tumeanza. Kumbuka hii channel ni yenyu. Hii channel niliwaambia guys, tuko hapa kusaidiana, na kama kuna mtu na ambaye ako hapa hivi kuvuna mahali penye hakupanda, ladies and gentlemen, mimi sikatai watu kuhongana ili waweze kusaidika, sikatai, lakini sasa wakati mtu anakuibia pesa zako in the name of kukusaidia, alafu baadaye anakugeuka kipetero kiyesu, ni vibaya sana. Lazima huyu mtu tuweze kumumulika, lazima huyu mtu pia tuweze kumwanika. Kwa sababu ya nini? Ndio ili aweze kukoma, na pia watu wengine wenye na ambao wako na akili kidogo pia wasije wakaingia kwa trap kama hii. Sijui kama mnanipata ladies and gentlemen. I hope mmenipata vizuri. So guys, thank you so much. Nimeweza kufurahia sana. Kwa wale wenye na ambao umeweza kusikia venye nimesema, please jaribu kushare na watu. Huenda ikawa kuna mtu utaokoa mahali. Yeah. Hapa hivi ni kuchanuana mtu yangu. Hapa hivi ni kuchanuana. Wao watu na ambao wameamua kutafuta utajiri wa haraka kupitia jasho ya watu wengine mpaka kupitia jasho ya watu ambao hawajiwezi, tuweze kuwakomesha.
Naona huku US amenitukana, eh? Huku US ameenda akachukua video yangu yenye nilikuwa nimetoka kwa shop inaitwa Costco ya wholesale. Mi nachanua watu, naonyesha vile unaweza save every dollar, unajua. Lakini yeye ameenda akachukua hiyo video akasema, ati huyu jamaa one ni stingy, two huyu jamaa kwa sababu anajaribu kusave machapa hivyo, anaenda kununua vitu kwa place ya kupewa place. Mimi kama kuna mali ya kupewa vitu bure, mimi hapo ndo ningeenda. Wacha nisikudanganye, kwa sababu mimi kila senti naiangalia. Unajaribu kuambia watu ati mimi Ni kama unajaribu kusema kitu kama huyu jamaa ni bure sana kwa sababu vile anaangalia the dollar. Mpaka watch the dollar. Umesikia? Mimi huku US, mi siwezi bishana na wewe. Mimi naweza bishana nao watoto wa kina Kenyatta wenye wako huku, watoto wa kina Raila, kwa sababu mimi ni mtu niko na kwangu. Mimi silipi rent hapa majuu. Mimi sahii natengeneza kwangu vizuri, kuna tenant anakaa hapo kwa nyumba ingine. Mimi hawezi niambia kitu yoyote wewe huku US. We ni mtu mwenye nikikuja hizo mtaa zenye huko ma Minnesota, naweza itisha Uber nisikie wewe ndio umekuja na gari. So siwezi bishana na wewe. Sasa nikiitisha Uber wewe ukuje na gari nikae hapo nyuma kwa gari, si utajikojolea? Eh? Ama uniite ule beshte yako Karao, Karao wa Ocha. Jamaa alijaribu kunitisha na Sanse. Mnajaribu kunitisha na Sanse wa ushago, ushago ya Amerika. Haezi jaribu kunitisha. Huyo ni mtu anaweza poteza job yake haraka tena sana. Alafu unakuja kuniambia hapa ati vile unaweza. Unaweza nini bana? Kuja pole pole. Mimi ni ule mtu mwenye unafaa kuona unaambia, hebu tafadhali. Mimi ni mtu unafaa kuwa unanyenyekea. Mimi ni mtu unafaa kukam, kneel down and kiss the ring. Unainama kabisa na unasema pole sana boss. Hebu niambie aje ndo mtu ununua nyumba hapa majuu. Ukuje nikuchanue. Eh? Mimi nataka kusaidia watu watoke East Africa wakuje hapa. Waishi maisha pia wafurahie. We kazi yako ni kuonyesha watu uongo na uongo na uongo. Hizo vitu mnaonyeshwa hapo za majuu, hakuendangi hivyo. Hakuendangi hivyo. Acha niwaambie hakuendangi hivyo. Uliza mtu wote mwenye ashaishi majuu hapa. We, huyu jamaa huku US vitu anatuambia ni ukweli ama ni makata? Ni makata. Leo kata yako ndo tuna call out. Mimi nimefurahi sana. The reason mbona nilikucall out mara ya kwanza ni mambo ya kuberate wanawake, na umeacha kwa sababu unajua hapo ni kitu yenye za kuletea kesi kubwa sana, na ukawacha. Nikaona hapo umefikiria. Sasa hapo pale unataka kwenda back and forth na mimi, ndugu yangu, karibu. Mimi hiyo ndio kazi ninapenda sana. Hiyo ndio kazi ninapenda tena sana. So siku ingine kama unataka kuonyesha watu vile uko juu sana, kuja kwangu nikupatie lessons, nikwambie sasa hivi ndio mtu unaweza kuja utengeneze generational wealth kama uko Ulaya. Sio kuja kuambia watu sijui yo na kuzunguka kuonyesha watu lap za kifala. Kuja mimi nikukulishe lap, nikuonyeshe hivi ndio kunaenda, nikuintroduce kwa wazito, wazito. Watu wanarun hizi manchi zetu mbili. Unasema ati hujui niko wapi. Na buda mimi najua umeni research, na uka research, na uka research. Kila pale unaenda unapata mambo mzito. Kila pale unaenda unapata jamani mkubwa tu tena sana. Wewe, mimi labda mnitie hawa vijana kina Ruto na Uhuru sijui nani hao toi wao ndio labda wanaweza niambia kitu yoyote. Otherwise, we buda, kuwa mpole, peleka Uber pole pole, eh? Kwa sababu unaweza siku moja mimi naweza ita Uber nipate ni wewe ndio unakuja unanibeba, so mpaka tuheshimiane, au sio? Eh, hivyo ndio kunaenda. Steve Safari ndani ya nyumba, karibu. Naona umetupa ngumi moja, lakini hakuna kitu imefanya. Tupe ingine mzito zaidi.
So thank you so much guys, nimefurahia sana. Let us meet on the next video guys. Don't forget to like, don't forget to subscribe. Until next time, God bless you. Bye bye. Jackson hapa.